We are not going to give people water for free.
Sidhani inawezekana kupeana maji bure.
Si nimelipa tayari na sipati maji.
Kwa upande mmoja, serikali ya kaunti ya Murang'a, upande mwingine kampuni ya usambazaji maji MUWASCO, katikati ni mkazi wa Murang'a, Kiambu na Nairobi. Kinachozozaniwa ni rasilimali ya maji kutoka bwawa la Ndakaini, ambayo Gavana Mwangi wa Iria anataka kaunti za Nairobi na Kiambu zitozwe ada ya asilimia 25 na wenyeji wa Murang'a wapate bure bilashi, kwani ni wamiliki wa rasilimali hiyo. Pendekezo hili la gavana wa Iria hata hivyo limepelekea mzozo ambao umekuwepo kwa muda kati ya kaunti na kampuni ya usambazaji maji katika kaunti ya Murang'a MUWASCO kutokota zaidi.
Sidhani inawezekana kupeana maji bure bila kulipwa.
Yeye mwenyewe akatoa executive order ya kwamba wafanyikazi wote wa Murang'a Water wakionekana manyumbani mwa watu, our consumers, ila wakisoma mita, wakikata maji ama wakirudisha maji, ikawa ya kwamba watakuwa treated like thieves.
We are issuing whistles to every household. If they come disconnecting, alert neighbors that there are people who are illegal, irregular, who are invading your place, that is trespass, and they want to disconnect water.
Gavana anadai kampuni ya MUWASCO ni ya kulaumiwa, hasa mwenyekiti wake Peter Munga, kwa migogoro ya maji uliopo, akitaka kampuni hiyo ibanduliwe na majukumu yake yatwaliwe na serikali ya kaunti.
MUWASCO can sell breads, MUWASCO can sell even uji, they can make a soda, but they cannot be dealing with a public function when they are private entity.
County governments hazijaruhusiwa kisheria kupeana maji directly kama department ya county government.
Wanasema maji ni uhai, lakini usemi huu huenda ukakosa maana kwa wakazi wa kaunti za Murang'a, Kiambu na Nairobi iwapo mgogoro kati ya kaunti ya Murang'a na kampuni ya maji MUWASCO utaendelea. Tayari mifereji ya maji Murang'a imeanza kukauka.
Tumeweka maji lakini hatuna maji kwa muda wa wiki 2, hatujapata maji. Sasa jukumu letu kubwa sasa siku hizi ni kwenda mtoni, tunaumia sababu usipokuwa na pesa, unajua sasa lazima uwekele mtungi kwa mgongo uende kwa mto.
Na maji ni yetu. Sasa ikipelekwa huko wao wananunua bei rahisi, lakini sisi tunanunua bei ghali. Sisi hatujui ni nini tunalipa maji bei ghali hivyo.
Hofu pia ni kwa wakazi wa Nairobi na Kiambu ambao wanafaidi kutokana na maji ya Ndakaini, serikali ya Murang'a ikijiandaa kuwasilisha mswada bungeni kujadili pendekezo la kutoza ada ya asilimia 25, pendekezo ambalo waziri wa maji Simon Chelugui amepuuzilia mbali.
They make 10 billions. Myself, from equitable share, the county government gets 6 billions. Actually, they make double of what I get from the national government.
Hii damu ilinunuliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Tuko na title deed.
Wataalamu wa maji kwa upande wao wameonya dhidi ya kuingiza siasa kwenye rasilimali hasa maji, wakioji kuwa yanayoshuhudiwa sasa hivi yamechochewa na madai ya kaunti ya Turkana kutaka asilimia 10 ya mapato yanayotokana na mafuta.
Zingine ambazo zina natural resources, zingine kwa mfano zile zina mafuta, zile zina wanyamapori kama Narok, kuna zile benefits ambazo wanapata. Kwa hivyo nikifikiria naona kaunti kama Murang'a pia inaona natural resource yetu ni maji. Pengine hatuna misitu, hatuna, ndio maana maji hayana mwenyewe, maji ni ya kila Mkenya. Yawe Murang'a ni ya kila Mkenya mahali alipo.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, makala maalum.